Alipoondoka akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu, akawa anastarehe, anaona raha. Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Swali la kukuuliza wakati tunamalizia, wewe una nani hivi sasa ninavyozungumza na wewe? Pasipo Yesu Kristo utahukumiwa kwenda motoni milele na milele. Yesu anaweza kubadilisha maisha yako sasa. Na siku ile kumbuka, Yesu ndiye atakaye hukumu. Kama wote tulivyokaa kimya tunamsikiliza mtu mmoja tu, siku ile wote tutakuwa kimya tukimsikiliza mtu mmoja, tutamsikiliza mmoja tu, hakimu Yesu Kristo peke yake, na atahukumu kwa kutumia neno lake Biblia. Ndivyo alivyosema katika Yohana 12:48. Alisema, mimi leo simhukumu mtu, lakini siku ile neno langu litamhukumu kila mtu siku ile. Kwa Yesu atakwambia, kwa nini ulizini? Maana nilisema usizini. Kwa nini hukunipokea wakati mimi nilisema uniamini ili usihukumiwe? Ataongea hivi. Swali la kukuuliza, unaye huyo Yesu? Usijidanganye kwa sababu unakwenda kanisani. Unaweza ukawa unakuja kanisani lakini hujaokoka. Kwa maisha yako unayajua, ni mwasherati, ni mzinzi, ni mla rushwa, hutoi zaka, ni mlawiti, unafanya kila namna uchafu, una makahaba, una wanaume za watu, una wake za watu, unajichua, unavuta sigara, ni mlevi. Hakuna mbingu kwa ajili yako. Utakapoimba wimbo huu, itakuwa ni wakati wako wewe ambao unasema nataka kumpokea Yesu Kristo ili na mimi nikae miongoni mwa wale ambao tutakuwa na given mbinguni milele na milele. Utanyosha mkono wako na usimwangalie wa kushoto wala wa kulia. Swala ni wewe. Kila mtu atabeba furushi lake mwenyewe. Kila mtu atabeba furushi lake. Ndio, usiangalie. Kama ni mtakatifu utabeba furushi lako la thawabu. Kama ni mwenye dhambi utabeba furushi lako la dhambi. Dhambi zinaondoshwa na nani? Na Yesu Kristo. Yeye ambaye amesema damu hii mwagikayo ni kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Damu ya Yesu Kristo aliyekufa pale msalabani ndio inaweza kusafisha dhambi zako zote, na damu hiyo iko hata sasa. Nitakapoimba wimbo huu itakuwa ni wakati wako sasa wa kumwambia Bwana, niko tayari. Nina dakika 6 tu zilizobaki nilizopewa. Utasema ninataka kumpokea Yesu, utasimama pale. Usimuone haya, oh, ninaona aibu, sio rafiki yangu. Siku ile ndio utajua kwamba Yesu alisema yeyote atakayenionea haya mimi na maneno yangu, nami nitamuonea haya siku ile mbele za malaika watakatifu na mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Ndipo utajuta na ukumbuke huu siku ile hakuna toba tena, hakuna msamaha tena. Msamaha ni leo, msamaha ni sasa. Mara baada ya kifo, Waebrania 9:27, mara baada ya kifo ni hukumu, hakuna msamaha baada ya kifo. Tunapoenda kuimba wimbo huu, unataka kumpokea Yesu, hujampokea, moyo wako unakushuhudia, unasimama juu, unampokea Yesu kabla sijarudisha kwa kiongozi wa ibada. Tawala Bwana, tawala Bwana, tawala Bwana, tawala Bwana, tawala Bwana. Unataka kuokoka, please simama juu sasa. Unataka kuokoka tu, naomba usimame juu. Hallelujah. Hey, tawala Bwana, tawala Bwana, tawala Bwana. Hey, tawala Bwana, tawala Bwana, tawala Bwana. Unayemwonea haya siku ile utajuta, na kuhakikishia. Hallelujah. Tawala Yesu Kristo leo. Tawala Roho wa Mungu. Tawala Roho wa Mungu wewe. Tawala Bwana, tawala Bwana Yesu. Tawala Bwana.
Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu,
Karibu Yesu
karibu Yesu,
moyoni mwangu,
karibu Yesu,
karibu Yesu
karibu Yesu,
moyoni mwangu,
karibu Yesu,
karibu Yesu
karibu Yesu,
moyoni mwangu,
karibu Yesu wangu, karibu Yesu,
karibu Yesu moyoni mwangu,
karibu Yesu,
karibu Yesu
karibu Yesu,
moyoni mwangu,
karibu Yesu wangu,
karibu Yesu
karibu Yesu,
moyoni mwangu,
karibu Yesu.
karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu
Hallelujah. Hallelujah.
moyoni mwangu.
Asante Bwana Yesu asifiwe.